Aha.
Nasema makosa.
Hujasema makosa, umesema kiupande wako kibinafsi. Lakini mimi hutamwambia ikizidi usizae naye, kwa sababu itakuwa rahisi wewe naye kuepukana na mwamwezi onana. Lakini mradi muna mtoto pale, jua huyu ndio nitaolewa, nitakwenda kule, nitakwenda, lakini bado ana right na mimi kwa sababu nimemzalia. Jambo la pili, ukweli ni kitu muhimu. Makosa tuyaweke juu ya meza. Utapata saa ingine wake wanaachana na waume zao kwa kitu kidogo, kitu kirahisi ambacho mnaweza kaa chini mkakitatua, mnaweza kaa chini mkapendana. Na wewe pia mwanaume, sisi wanawake Mungu alitutunuku akatupa neema zote. Sisi ni peremende ya mume, hawe tana hasira.
Kazi yetu ni kumumunya tu.
Awe na hasira vipi? Uwe umemsoma mume wako, jambo la kwanza, umemjua vizuri. Akikasirika kwenda chini, akija na unyonge, ana furaha, labda kazini amekwaruzwa kidogo, jua maneno matamu ya kumtamkia. Yote hayo hayafikishani watu kuuana ukimjua mume wako vizuri. Hapa ni vile tu nyinyi kizazi cha sasa hamjuani vizuri. Wewe leo tushikane tuoane, sikujui vizuri na niko ndani ya nyumba, sitaki kukusoma, nikujue vizuri, tutafikishana hapo kwa kuuana.
Wengine waficha kucha mama.
Lakini wewe ukiwa ndani ya nyumba, mke umemjua mume wako, hata siku ya adhabu yeye ataka kukuinulia mkono, utakuwa umemjua na atakupata kwenyu. Sisi wa zamani atakupata kwenyu akufate, uulize umefata nini. Mume akikufata, oh, wewe kwa nini ulitoka nyumbani? Waambia wazazi, nimemuona kiwango kile alifika, alikuwa ataka kuni.